Bana Miss Pevin pamoja na Vahabu wanapata ujio wa Fidan, Samit pamoja na Balim ambao wanarudi nyumbani kwa dada yao, nyumbani kwa shemeji yao, lakini wanafika pale wale watoto na kukuta dada yao hayupo, wakijaribu kumuuliza hivi, tafadhali tuambieni dada yetu yuko wapi, lakini Miss Pevin hakusema chochote. Hazari naye anampigia simu Deva na kumwambia kwamba ameshajua ni wapi alipo Tufan, huku bwana mkubwa Mesut anamwambia hivi, itakuwaje kama ni mtego? Sasa Tufan mwenyewe bana anajikuta anashambuliwa na bwana mkubwa Hazari huku akimshindikiza kwa mateke, lakini sasa ile aliyemshambulia alikuwa ni Bibi Bedi. Aziza anafahamu fika kwamba huu mchezo mzima umepangwa na Hazar. Hazar anajaribu kujiaminisha, lakini bibi Aziza anashindwa kumwamini, huku bibi Bedi akipatwa na wivu baada ya kuona Hazar amemsogelea sana bibi Aziza, lakini Aziza anamwambia hivi, najua wewe ndio utakuwa mhusika ndani ya huu mchezo. Akatoka nje kwa hasira, bibi yule akapewa maji Aziza, huku akiambiwa kwamba atulize hasira. Kumbe bana yale maji yalikuwa tayari yashawekewa sumu. Bibi bila kujali, bila kusita, akagugumia yale maji. Punde si punde msafara bwana mkubwa Devan ukafika hadi eneo la tukio. Devan kufika pale akamkumbatia mke wake kipenzi Aziza kwa furaha zote, akimuuliza upo sawa? Akamwambia nipo sawa. Devan upo sawa? Akamwambia nipo sawa. Vipi kuhusu wewe? Akamwambia nipo sawa. Ghafla bimvu tumbo la bibi Aziza likaanza kumgonga kinoma na likaanza kumsumbua kinoma noma, huku Azari akamwambia hivi, tafadhali niambie Aziza amekufanya nini yule mshenzi? Bibie nguvu zikaanza kumwisha, mkono ambao alikuwa ameweka tumboni ukadondoka. Bwana mkubwa Devan akaanza kuchanganyikiwa, akamwambia Mesut, fungua mlango wa gari tuondoke. Huku naye bwana mkubwa Tufan alijikongoja na kuanza kukimbia. Murat alipiga kelele, jamani anakimbia. Hapo bwana mkubwa ikabidi aanze kutafutwa jamaa Tufan. Huku naye bwana mkubwa Devan pamoja na Mesut alikuwa anaelekea za hospitalini. Bibi Beti anamwambia Hazari kwamba hivi, unatakiwa ukamuue huyo mtoto anayekuja kwa Aziza, ukishindwa hivyo utakosa vyote. Bibi Aziza anajaribu kupewa stori moja mbili tatu ili asiweze kupoteza maisha, huku bwana mkubwa Mesut akikimbiza gari kwa nguvu zake zote. Ghafla bimvu tena mbele ya ile gari bana wanapata kusimamishwa, huku bibi bana anaambiwa tafadhali na kuomba na kuomba usife mke wangu kipenzi, na kuomba na kuomba. Devan akimwambia jamani, endesha hiyo gari kwa haraka sana, lakini bwana mkubwa Mesut anasimamishwa sasa mbele yake baada ya kuona vijana ambao walitumwa na Hazari wafanye janja janja yoyote ili mradi bibi Aziza afie ndani ya gari, lakini Devan akaona na wanampotezea muda akafukuza kwa kuwafyatulia risasi. Bibi Aziza aliambiwa tafadhali tafadhali, na kuomba usiniache peke yangu. Huyu mfanyakazi bana analetea hawa watoto maziwa ili waweze kunywa, lakini wale watoto wanamtaka dada yao wakimwambia hivi, yuko wapi dada? Lakini yule mama Miss Pevin anajaribu kuambia jamani, hakuna chochote, dada yenu yuko ndani, ila ametoka na bwana mkubwa Devan wameelekea kula dina. Yule mfanyakazi aliambiwa aende akachukue biskuti kwa ajili ya watoto. Ule bali bana akampa taarifa kwamba hivi mama yao amebaki nyumbani kwa Yavushi. Huko naye yule Miss Pevin akapewa taarifa kwamba hivi tunatakiwa twende hospitalini. Wale watoto wakaanza kuwa na wasiwasi kwamba dada yao atakuwa labda amepata matatizo yoyote. Fidan kwa wasiwasi akampigia simu Zelia kumuuliza kama dada yuko huko. Zelia akamwambia huku dada hayupo. Naye bwana mkubwa Yusufu anafika pale akiwa na taarifa zote ni wapi alipo bibi Aziza. Je, atamwambia ukweli wote?